Katika kata ndogo ya Bofu, kijiji cha Nunguni, ambapo maiti ya msichana huyo ilifukuliwa mbele ya maofisa wakuu wa serikali na wapigania haki za binadamu. Ni kilio cha haki kilichopelekea hadi familia yake pamoja na viongozi wa kutetea haki za binadamu kuelekea mahakamani wiki chache zilizopita, dhamira kuu ikiwa kutaka maiti ya Kwekwe kufukuliwa kwa uchunguzi zaidi ili kubaini chanzo cha kifo chake na kutaka afisa wa polisi aliyehusika kutiwa mbaroni.
We found out that the burial permit was dated on 26th. Well, the body was buried on 23rd. So there were a lot of irregularities. And this will definitely come up in court.
Ombi lao likiwa la kuridhisha na kupelekea Mahakama Kuu ya Mombasa kuwapa kibali cha kufukua maiti hiyo. Kwenye ufukuzi huu, biwi la simanzi na nyuso za huzuni zikiwa zimewagubika jamaa na marafiki, huku machozi yakiwadondoka. Wanafunzi pia hawakusazwa kwenye zoezi hili, kwani walifika kuifariji familia na kushuhudia kutendewa haki kwa mwanafunzi mwenza wao wa darasa la sita. Wakili wa familia hii akieleza kusikitishwa kwake na jinsi askari wa polisi aliyehusika kwenye kifo cha kinda huyu akiwa bado hajatiwa mbaroni, huku ushahidi unaonyesha kuwa ni yeye aliyetekeleza mauaji hayo.
The second phase of the struggle for justice for young Kwekwe Mwandaza has just begun.
Uchunguzi huu unapaniwa kutathmini aina ya bunduki iliyotumiwa na umbali wa jinsi risasi ilivyofatuliwa na unatarajiwa kutamatishwa kufikia kesho. Mbaruk Mwalimu, Citizen Nipashe.